Maini na vitafunwa vya wawili mezani, Anko Jimmy na Samsa Sali, kila Jumapili saa 12 kamili hadi saa 4 kamili asubuhi. Humu ndani yuko Big Doctor Dr. Elie. Unapata falsafa mezani, chai ya theolojia, bila kusahau mkate wa saikolojia, mnogesho wa Chomoza uko sambamba na brand new song interview, bila kusahau neno la Mungu kwa hisani ya wachungaji, mitume na manabii. Chomoza, a hub of hope, kila Jumapili saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura. Ati.
Asante na Mungu akubariki. Tayari dokta yuko hapa na leo timu imekamilika, Bishop yupo hapa. Basi tuendelee tena mbele na baraka. Karibu sana dokta.
Asante Brother Jimmy, asante Brother Cecil, ni furaha tele.
Kabisa.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea baraka na hatua yake ya nne kama msingi namba 4 kwa baraka tulisema ni kutoka. Wiki iliyopita pamoja na timu tuliendelea kusisitiza tupate mwanga kuelewa ya kwamba tunaongelea universal decree, tunaongelea tamko lenye kibali ulimwenguni kote. Tamko hilo kabla hatujaanza kuingia kwenye detail zake, tunaiongelea ndani ya universe yenyewe ina operate vipi. Kuna precursors, alama, dalili zinazoviashiria vya baraka katika maisha ya mtu, mambo ambayo yanaashiria huyu anaambatana na baraka. Ukifuata mambo tunaoongelea hapa, unapima manabii walioitwa na Mungu haswa, utapata alama hizi zote zilisomeka kwao. Ukimchukua pia bayana Bwana Yesu Kristo, utaona mambo yote tunaoongelea hapa ndio historia yake hadi afike Golgota na kunyakuliwa kwake. Waliobarikiwa na Mungu haswa, kwa sababu hapa tuongelei baraka ambayo ni juhudi na jitihada zako mwenyewe. Hiyo hapo sio lazima kuita baraka, tunaweza tukaita miliki. Kuna watu wengi wanamiliki, lakini waliobarikiwa wanasomeka hawana insatiability, yani insatiable desire, ile hali ya kutokuridhika, ile hali ya kutokutosheka. Aliyebarikiwa hana mkuti na hali hiyo. Aliyebarikiwa anakuwa na hali ya ridhaa, manake furaha yake haiwezi kuwa pungufu automatically, hawezi akawa na anxiety disorder. Maisha yake hayatakuwa na mashaka, wasiwasi kupitiliza, kwani in reality mfumo wa maisha, formula yake tunasema past equals present times future over yesterday. Ni mzunguko, ni mduara. Watu wengi tunadhani maisha yaliyopita sio ndwele. It's true, lakini usipoelewa kwamba wewe ndio inabidi uwe in charge ili past yako isiwe na sequence ya kurepeat, kwani tabia za mtu ndio yeye. Tunatambulika kwa sifa. Kwa hiyo kuna tabia siri na tabia tunazo display kwa watu. Hizo tabia siri ndio haswa mtu, kwani hapo utakuta honesty, ukweli, kwani uhuru wa mtu uko katika ukweli wake. Now tulisema kutoka ni zana maalum, lakini tulisisitiza kusema ya kwamba upaswi kujitoa. Kutoka ni dhana ambayo Mungu mwenyewe muumba, tuseme kwa wale ambao hamwamini muumba, kwani hakuna kinachotokea peke yake. Muumba ametengeneza system ya watu wawezi kuaccess hatma, kuwa na mustakabali maishani. Na leo watu wengi tunahangaikia hapo. Afya, sina afya, sielewi maisha yangu, migogoro kila leo, mahusiano, wanangu, mzazi, mume, mke na kadhalika, kazi, Mambo yote yanayotuzunguka tunalilia baraka ndani. Palipo na baraka moja kwa moja, tumesema hapa, aliyebarikiwa ataambatanishiwa baraka zake na huzuni. Na ukiangalia watu tunaowaita matajiri ndio wenye tamaa zaidi hata ya wale tunaodhani maskini. Watu wengi ambao wana kipato tayari lakini hatosheki, na ukifuatilia maisha yake, pressure, psychosomatic disease, utakuta ana anxiety disorder. Mwisho wa siku anazeeka, dementia inakuja kwa kasi mno, na wengine anakuwa paranoiac, anaona maisha ndivyo sivyo, yuko nje ya reality. Hata touch ile ya ubinadamu inaweza kawa inaondoka. Ndio maana mtu aliyebarikiwa ukiwa karibu naye utasoma kama huko mbinguni tayari. Lakini watu tunasahau kwamba unaweza ukawa karibu na aliyebarikiwa, lakini wewe ukiwa uko karibu naye ili umpime, uwezo ka experience reality yake. Chochote ambacho haukiappreciate utakipokea. Ndio maana usipomfurahia mtu anayefanya vyema, hutofanya vyema maishani mwako. Hata ukidhani umefanya vyema, utapingwa kama ulivyo na wengine. Appreciate kile ambacho unatarajia kukivuta kwako. Tunasema mara kwa mara, yeyote aliyekuwa anauza duka dukani kwa mtu mwingine na anakuwa mwaminifu kana kwamba ni duka lake, huyo hapo atakuwa na duka, atamiliki duka one day. Unachomfanyia mtu, unaweza kuwa mtumishi, lakini ukiwa na uaminifu thabiti katika utumishi wako, wewe utatumikiwa pia kama ulivyotumika. Yusufu ali experience hiyo. Alikuwa kwa bosi wake Potiphar, alikuwa mwaminifu, kasakiziwa kesi, akujitetea. Na tunafika tena pointi hiyo. Unaona Yusufu hadi alikuja kutumikiwa na Wamisri wale wale, akiinuliwa. Now basically unakuta hana tetesi ya kuzuia kutoka kwake. Tuliongelea prior kwamba baraka inatembea na zana ya separation. Separation kwa Kiingereza uichukulie kama neno moja, aside. Aside. Kutoka uichukulie kama neno moja, out. Kando, pembeni na nje. Aliyetoka sio kwamba amekaa kando tu, yuko nje. Manake kutoka tayari ndio maana inakuwa msingi namba 4, kwani inaambatana na zana ile ya change of steps. Kwani tarakimu 4 ni change of steps, na ulimwengu huu majira ni 4. Kwa hiyo change of steps moja kwa moja, ukiona zana hii maishani mwa mtu, elewa ya kwamba baraka inaambatana. Yusufu akupingana na mke wa Potiphar kwamba na amemsakizia kesi. Yusufu akupingana, akujitetea. Leo ili usome kwamba wanadamu wengi baraka ni mbali na sisi, tetesi. Tunaishi katika tetesi, nipe nikupe, nishambulie tushambuliane, huyu akijibu na huyu anajibu, huyu anafanya hiki na yeye anataka kujitetea ili asomeke yeye ndiye ana haki. Kumbuka mahakamani wote wanaogombania mali si kwamba wote wana haki sawa, mmoja mwenye haki yuko pia, lakini unaweza kukuta anayejitetea zaidi anatafuta maadvocate wa maana hana haki, ili watumie vyenzo, watumie gia nyingi kushinda. Huyo mwanamke aliyepia mbele ya Solomon, walikuwa wawili, aliyemlalia mtoto wake yule wale makaba. Kwa nini wasoma maandiko? Yule aliyemlalia mtoto wake kafa, akabadilisha usiku, alikuwa na tetesi kali, lakini sio mtoto wake. Wote wanaodai ni cha kwao, mwenye haki yupo. Na kwa asilimia kubwa wanaodai sana na kelele, anatoa pesa ahakikishe, anajua ndani mwake ukweli hakuna. Mbwa wako utaogopa akibweka, chako ni chako. Ndio maana nashangaga watu wanasema eti Bwana alichoweka pamoja mtu asitenganishe. Sasa unafika wakati ndoa imesitishwa, ndoa ile kila mmoja ametoka. Kuna mmoja ametolewa hapo. Sasa anayetolewa watu wanasema mnaona Mungu akiweka ndugu, Mungu akiwaweka pamoja mtaachana. Hata ufanyeje haiwezekani. Ukiona mahusiano kabisa yamefanikiwa kuisha, watu walijiweka pamoja. Ukiona mambo yanafanikiwa kabisa, yani yako na dissolution kamilifu, walibuni wenyewe. Mwenyezi Mungu aliumba dunia hii. Wanadamu tunatengeneza tishio nyingi kama nuclear arsenals. Unakumbuka Hiroshima, Nagasaki. Leo superpower wanaojiita wa superpower wanajipima kwa nuclear power. Lakini wote wale wanaolalamika hivyo kulingana na umri wao, sisi sote tulioko hapa baada ya miaka 100 katika mwili haupo. Ukiwa unatuelewa kabisa tunavyoongea hapa, baada ya miaka 100 haupo. Kama utakuwepo kwa umri wako mdogo, labda utakuwa umeisha choka maisha. What for? Katika ulimwengu huu tupo hapa kuishi. Tupo ulimwengu huu kuishi. Tulikuwepo tayari kama energy. Ndugu mtazamaji, ulikuwepo tayari kama energy. Hewa unaopishana nayo, unaopumua, kuna visivyosomeka kwa macho vinapita. Macho yetu kuwa na uwezo wa kutazama na kudiscern rangi, macho yamepungukiwa tayari uwezo wa kuona katika transparency. Mbwa anaweza kaona vyema mambo ambayo mwanadamu hawezi kuona kwa macho yake. Ulimwengu una realities nyingi mno. Wengi tunaongelea realities, lakini hatuna touch wala experience naye. Tupo hapa kuishi. Tunaanza kuishi kwa kutoka. Tuliacha pending hiyo mfano ya watu wa superpower. Tupo hapa kutishia ulimwengu, kudestroy. Lakini aliyeumba ulimwengu hadi leo, ulimwengu upo. Yani kwa taarifa, sisi tunahitaji dunia, ulimwengu huu, lakini ulimwengu hauna haja na sisi. Tuwepo tusiwepo, ulimwengu ulikuwepo na utakuwepo. Mwage nuclear wote. Mwenyezi Mungu akiweka watu pamoja hawawezi kuachana. Mwenyezi Mungu akianzisha jambo halitakoma, kwani yeye ni zana ya umilele. Mungu akikubariki, ukibarikiwa kwa zana tunaofundisha hapa ni milele, unakwenda moja kwa moja wewe. Lakini usisahau uzao wako wanaweza wakajikosesha baraka hizo. Tulisoma kwa Daudi, uzao wake walikiuka zana ya kuishi kwa usawa wa mapenzi ya Mungu na baraka ikusomeka kwao, wakaanza kupinduana. Wengine mfalme anakaa katika uongozi hata mwaka hajafika, days anakufa, huyu anapinduliwa na kadhalika. Baraka ni zana ya kusimamia mwenyewe. Ndio maana tumeleta somo kama hili kwa neema yake Mwenyezi Muumba, tujifunze kwa pamoja. Tumezaliwa kuishi. Zana ya kwanza ni kutoka tumboni. Sote tulioko dunia hii tulitoka. Manake ulivyotoka tumboni mwa mama mzazi, ndugu mtazamaji, uliitwa kuishi kwa dhana hiyo tu, kutoka. Kutoka. Tupo hapa leo kutoka jana, tunakwenda kesho kutokea leo, tunaelekea baadaye mchana kutokea sasa, kutoka sasa mchana. Manake tunakwenda na zana ya kutoka, kwani maisha ya dunia hii ni time base. Unazaliwa, unakuwa, unaanza kutoka nywele sehemu tofauti tofauti. Unapozeeka nywele zinatoka pia. Unaona kama wenzangu hapa nywele imeisha toka. Mimi nimepata neema katika familia, wanaume tulikuwa 6, Tulikuwa sita, wawili wameshatangulia mbele ya haki, watatu wamepata vipara, watatu hawajapata. Sisi sasa ambao wamepata vipara walikuwa na nywele kama wanawake, wanakwenda wanapata kichwa cha baba vipara. Unaona sasa
Sema wewe umetoka mvi.
hapo ndio tatu.
Kakuweza.
Umeona mambo sasa tunaongelea
Kutoka. Balaa.
ni balaa. Yaani ni ufunuo huo, unquenchable. Yaani hiyo Kiingereza cha sasa haitoki kichwani.
Mkwepa.
Unquenchable hiyo haikwepeki.
Haikwepeki.
Maana wengine wametoka vipara, mimi nimetoka mvi.
Kamvi.
Lazima itoke.
Yes, kuna tuko hapa tumetoka nyumbani.
Dhana lazima iwepo.
Yaani asiyetoka atakuwa akamilishi chochote. Sasa pay attention kwamba katika zana ya kutoka ni unquenchable. Kiingereza hicho inabidi tuipitishe. Yaani ulifunuliwa hiyo. Yaani ni zana ambayo haikwepeki kutoka, sio kujitoa.
Sio kujitoa.
Sasa asilimia kubwa ya watu, je, tumeotesha mvi?
Hapana.
Tumeotesha vipara?
Hapana.
Umeona?
Kwa hiyo ni unquenchable.
Ni unquenchable. Aliyekata nywele, amenyoa nywele, yani ili aonekane kama ana upaa, huyo hapo atajisikia sawa na mwenye kuwa kabisa na upaa kabisa original. Mwenye kuwa na upaa original haisi ni sehemu yake.
Na ukinyoa zitatoka tena.
Ukinyoa nywele zitatoka tena. Zana ya kutoka tu. Wengi tungeelewa hiyo. Kuna watu wamebarikiwa kabisa, lakini anachelewesha mchakato wake kwa kupingana na zana ya kutoka, kwa kupingana na zana ya kutenganishwa. Sasa wengi, ukiwa unapingana na dhana, wewe utatawaliwa na dhana. Fuatilia maisha, mambo mengi tunayoyapinga kwa nguvu, kwa juhudi zetu zote, ndio mambo ambayo tunaangukia pia. Ukiona mtu anakemea sana uzinzi, ana matatizo nayo.
Oho.
Kila akisimama madhabahuni, acheni uzinzi, acha ushirikina, ana matatizo na mambo hayo. Kwa nini unaongelea sana hiyo? Inabidi hata watu waliopokea Roho Mtakatifu walinena lugha tofauti, lugha nyingi. Sasa wewe ni pale pale tu, mimi acha uzinzi, acha washerati, acha yani, kila siku akisema nini washerati ni yeye, ni tatizo lake kubwa hilo.
Every day. Hapo hapo every day.
Mambo ambayo tunapingana nayo sana tunayaongezea nguvu. Usichokitambua hakitakuwepo. Hata shetani usipomtambua awepo, impact yake inakuwa minimal. Lakini leo angalia tunavyotukuza mambo ambayo kila leo tunapambana nayo, ni yale yale. Watu tunapingana na kutoka. Sasa tunajikita katika obsession, tunakuwa obsessed kujitoa. Yeyote anayepinga kutoka atakuwa obsessed na kujitoa.
Kutoka.
Manake atakuwa katika wale ambao hawakamilishi mambo. Akianza na acha. Tumeanza Chomoza miaka mingapi? Tulikuwa solicited sehemu nyingi pia. Tunakwenda kufanya kazi, unarudi tuko Chomoza. Hadi mtaani wetu wananiita dokta wa Chomoza. Kwa hiyo kuna PhD ya Chomoza pia. Mungu akikuweka sehemu pia, yeye mwenyewe ana sustain mkao.
Yes.
Ule umilele.
Na kumbuka ule zana ile ya tuliyosema established order, alafu nuru. Yani utakuwa na understanding, hauta puyanga puyanga, utakuwa na msimamo. Manake mambo yote yako prior katika kwenda kwako. Kama utatolewa itakuwa effortless, la italeta vurugu. Labda utazarauliwa. Tumefikia point yenyewe sasa. Labda watu watakucheka. Mtu anayetenganishwa ni tofauti na yule anayejitenga. Ni anayetolewa ni tofauti na yule anayejitoa. Kumbuka hata Israeli sio kwa wili yao kutoka Misri.
Toka.
Asilimia kubwa kati yao mawazo yao yalibaki Misri, kwani hawakuelewa zana ya kutolewa kutoka, sio zana ya kwao. Mungu alifanya mchakato wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Akamweka Farao roho ngumu, yeye mwenyewe muumba. Farao anakuwa mgumu kabisa ili aonyeshe maajabu na power yake. Mwisho wa siku yeye mwenyewe akawatoa kabisa. Na mind you, cha ajabu, wa Misri waliwabariki wa Israeli walivyokuwa wanatoka, wakawapa vitu, mali, wakatoka. Walivyotoka walikuwa na furaha kwa sababu mpango sio wa kwao, hawajui wanakwenda wapi. Ndio kutoka kwa maana ya kutolewa. Ndugu zangu, mtu asikudanganye. Leo tuko walimu wengi mno. Tunavyofundisha hapa sio kama tulivyofundishwa shule kikamilifu. Asilimia ya shule hapa sidhani kama inafika hata average. Ningekuwa nafundisha kishule mahali hapa, labda usingekaa kwenye TV unisikilize. Tunafundisha kwa usawa wa Bwana Muumba anavyotufunulia kwa siku na kutuongoza akituangazia sote. Manake hapa hakuna wa kujikweza, tunatumiwa kama vyombo tu. Kwa niaba ya Muumba, taarifa kwako, Israeli hawakujua wanapita mtaa upi. Walikwenda kwa burudani, wanaimba, wanaona hii ni starehe, hawatatutesa tena. Fika katikati, wanaona maji hamna, mara maji machungu. Bwana kwa sababu yeye ndiye aliwatoa, alikuwa responsible, hawakujitoa wenyewe. Watu wengi tunahangaikia maisha bila majibu kwa sababu ya kujitoa. Na kwa taarifa yako utakuta zana hiyo kwa watu wengi pia walioitwa kwa specific missions, walikataa kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni jambo ambalo mtu hawezi kukubali wepesi. Na ndiyo maisha yanavyokwenda ukiwa unakuwa sustained na universe. Unakosa pingamizi katika universe. Wanadamu sisi sote uelewa wetu mfinyo sana, lakini universe itakuwa na kuelewa unavyokwenda. Israeli walipata maji sawa, wanaburudika. Baadaye bahari ya Shamu hii hapa, hakuna njia
Kabisa.
Bwana alifanya njia. Baadaye wanakutana na Amalek, Bwana aliwavusha. Lakini wale wote ambao mawazo yao yalibaki Misri walifia jangwani. Kizazi kilichozaliwa kutokea wao ilikuwa mawakala, walifika Kanaani. Kutolewa ni zana ya baraka, lakini kujitoa sio zana ya baraka. Wanaojitoa kwenye ndoa wanakokwenda ni jeuri tu, ndugu zangu. Kuishi hakutoshi, kinachojalisha unaishije. Mwingine anaweza akasema ndoa yangu, niko katika ndoa miaka 40. Haijalishi miaka mingapi umekaa katika ndoa, umekaa maisha ya aina gani katika ndoa hiyo. Kumbuka, initially tumezaliwa tuko ulimwengu huu kutoka tumboni mwa mama ili tuishi, ndilo lengo. Hata kwa wale tunaoamini ufalme wa mbinguni, wanaoamini life after death, wanaamini kuishi milele. It's all about kuishi. Unakula kuishi, auishi kula. You see that?
Yeah.
Auishi kula, unakula kuishi. Manake everything ni kuishi.
Ishi.
Bwana Mungu Muumba, baraka anatembeza hiyo katika watu wanao anawatoa. Yesu alizaliwa Bethlehem, lakini hakuitwa Yesu wa Bethlehem, wa Nazareth. Alitoka Bethlehem anaenda kufanya huduma huko mitaa ya Nazareth. Alikuwa Galilea huko anafanya kazi, alitoka.
Yakobo alitoka, lakini kutoka kwake hakujitoa. Ilikuwa kama balaa, ameibia baraka kaka yake. Kumbe Mungu alipanga itakuwa hivyo. Mama alijua, Rebeka alitoka, alitolewa kwa baba yake Isaka, akaenda kwa Laban. Kufika kwa Laban, akatolewa kwa Laban, anaanza kwenda destination ajui. Kaka yake Esau akampropose, twende, kuna mahala pa kuishi tukae wote. Anasema hapana, ajui anakwenda wapi. Lakini alikuwa katika baraka. Aliye katika baraka anapotoka hajatoka mwenyewe, ametolewa. Kwa hiyo aliyemtoa ndiye anayempeleka the universe. Sawa na safina ya Nuhu ilikosa engine, ilikuwa haina engine, lakini safina ilipelekwa na maji. Katika kutoka ili ubarikiwe, watu wanaweza wakakutoa, watu wanaweza wakakufukuza. Katika zana za baraka inaweza kawepo pia mume anakukataa, mke anakukataa, anakutoa maishani mwake, wewe hujajitoa. Ni zana ya baraka kwako. Aliyetolewa hajajitoa, baraka itaambatana naye. Leo tunasema nimekataliwa na pepo ya kukataliwa. Endapo wewe utakuwa hujakataa watu, lakini watu wamekukataa, kumbuka Kristo Yesu naye alikataliwa. Mitume na manabii walikataliwa. Leo approval yao rate ni 100%. Kwa wenye mashaka inaweza kawa 90 na kitu, hata anaopinga atataja jina. Tumefika mwisho kwa leo kwa kusema hivi, zana ya kutoka ni kutolewa. Nguvu na juhudi zako zisihusike. Inatembea hivyo. Watu wamekukataa, unaweza kuwa umefukuzwa kazi, ukijipima hujakosea chochote, umefukuzwa tu kwa sababu ya nepotism. Maybe mtu anataka aweke ndugu yake, wewe unatolewa pale, umefukuzwa kazi. Zana ya baraka hiyo. Wamekutoa, wamekutupa, zana ya baraka, lakini hakikisha wewe hujajitoa wala hujatupa. Ndio maana tumesema bora kukataliwa kuliko kukataa, bora kutolewa kuliko kujitoa, bora kuheshimika kuliko kujiheshimisha kwa nguvu. Tumefika mwisho kwa leo.
Naongezea hapo, bora kuachwa kuliko kuacha.
Yeah, bora kuachwa kuliko kuacha.
Kuliko kuacha.
Tumefika mwisho, ndugu mtazamaji. Je, una experience kutoka maishani mwako? Unaona kama umetoka, watu umetolewa? Usiwe na wasiwasi. Endapo wewe utakuwa hujajitoa, kila unapotolewa kuna wito maishani mwako. Waliofukuzwa kwenye ndoa, waliodharauliwa wakatupwa, ndio waliosomeka pia baadaye. Waliotupa ni wenye jitihada na juhudi, anabadilisha kila biashara kila leo, anabadilisha marafiki kila leo. Kumbuka tuko bado katika kutoka, na next week panapo majaliwa ndo tutasisitiza vyema katika kutoka, kwani ni key kabla tujaenda msingi namba 5. We love you dearly. Ee Bwana muumba wetu, ibariki Tanzania, bariki uongozi wetu, wajaze hekima kutuongoza kwa usawa mapenzi yako. Mchakato wowote unaoendelea pamoja na uchaguzi, amani yako idumishwe na utulivu na undugu, Utanzania asilia udumishwe nawe. Bwana Mungu ibariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bwana Mungu ibariki Afrika na uongozi wetu. Bwana Mungu ibariki ulimwengu na kudumisha amani na imani kwako. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote.
We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We thank you for your time. God bless.
Asante, naomba tupate break, tutarejea tena.
Ukisikia Chomoza, Chomoza. Pata kikombe kimoja cha baraka, chai ya matumaini na vitafunwa vya wawili mezani. Anko Jimmy na Samsa Sali kila Jumapili saa 12 kamili hadi saa 4 kamili asubuhi. Humu ndani yuko Big Doctor Dr. Elie. Unapata falsafa mezani, chai ya theolojia, bila kusahau mkate wa saikolojia, mnogesho wa Chomoza uko sambamba na brand new song interview, bila kusahau neno la Mungu kwa hisani ya wachungaji, mitume na manabii. Chomoza, a hub of hope, kila Juma.